Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, leo nimekuja Halotel ili tupate kujua kuna mabando yamepanda na kuna namna gani ambapo ofa zao zinasema. Na leo twende ndani tukaonane na mheshimiwa hapo ndani kidogo. Twende.
Ya, kwa majina naitwa Rashidi Salimwe, ni ST2 Halotel mkoa wa Katavi. Yes.
Unaposema ST2 wa mkoa wa Katavi, si kila mtu atakuwa anajua. Inahusika na nini ST2?
ST2 maana yake ni Smart Team Leader namba 2 ambao ni Rukwa na Katavi.
Smart.
Yes.
Ambaye huyo smart team leader anahusika na wale watu wa kutembea wale manani au inakuwaje?
Yes.
Maana sio kila mtu anajua lugha za kigeni.
Pia tunahusika nao kwa wale watu ambao wanatembea labda wanahitaji kufanya kazi za kusajili laini, nahusika nao pia.
Na kwa mfano mtu akiwa anataka ajira katika kampuni yenu anatakiwa atumie njia gani kupata ajira?
Aha, zile ajira za kutembea zenyewe anatakiwa awe na kitambulisho cha NIDA, anatakiwa apate barua ya utambuzi, ya utambulisho yani, ambao barua hiyo inaweza kaandikwa na mwenyekiti wa mtaa au mtendaji pamoja na TIN namba kutoka TRA. Yes. Hizo nafasi ni mtu akihitaji kufanya, anapokuwa yuko serious kitaji, anakuja ananiona, then tunamregister kama agent.
Na hakuna malipo yote ambayo anatakiwa kutoa.
Hapana, hakuna malipo yoyote ambayo anatakiwa kutoa. Ni bure.
Na kwa mfano kama mtu anataka kujiunga na uwakala tuseme kwa mara ya kwanza anatakiwa afanyeje?
Ndio.
Karibu.
Kwanza anahitajika tu awe na vitu vifuatavyo. Kwanza, kitu cha kwanza awe na NIDA, kitambulisho. Kama sio kitambulisho, atakiwa na namba ya NIDA. Atakuja atasajiliwa laini. Akishasajiliwa laini, baada ya hapo tutamuomba, atakuja tutamjazisha mkataba. Tukishamjazia mkataba, tutamuomba karatasi ya TRA ambayo ni TIN number. Baada ya hapo, kama atakuwa hana original TIN number, anatakiwa awe na online copy. Baada ya hapo pia anatakiwa awe na barua ya utambuzi kutoka kwa mwenyekiti au mtendaji.
Ndio. Okay.
Yes.
Na akisha kuwa na hivyo vitu inamchukua muda gani kuwa tayari kupata laini yake na kuanza kufanya kazi?
Aha, akisha kuja tukisha mregister hapo, tunabaki tunasubiri improvement kutoka headquarter. Baada ya hapo barua nani kishapata message, anakuja hapa tunamfundisha jinsi ya kufanya kazi. Tukishampa semina ya kazi, basi anakuwa yuko huru kufanya kazi. Yes.
Na mara nyingi inachukua muda gani hiyo mpaka headquarter kuruhusu hiyo laini kufanya kazi?
Aha, inaweza ikachukua, inategemeana kwa sababu anaye approve ni ana approve mikoa yote.
Ndio.
Yes. Halotel tunazungumzia ni mtandao wa simu ambao unadili na masuala ya call, internet na SMS.
Na SMS.
Yes. Ongezeko la bei, unajua sasa hivi sisi tunampa laini kutokana na matumizi ya mteja. Mfano sasa hivi tuna laini mpya inaitwa Tanzanite. Tanzanite laini inauzwa shilingi 50,000 ambapo utapewa laini pamoja na bando la mwezi mzima kwa wale wenye matumizi makubwa ya internet. Utapewa dakika kila siku, utapewa dakika 200, yani kila siku. Vile vile utapewa MB 36,860 ndani ya mwezi mmoja. Yes.
Na ukishapewa hivyo ni baada ya mwezi kuisha nini kinatakiwa kiendelee au ndio unakuwa unapewa tu hivyo hivyo?
Aha, mwezi ukiisha pia unajiunga tena shilingi 50,000, unapewa MB 36,860 ambao ni sawa na GB 36 kwa mwezi. Baada ya hapo utapewa dakika 200 kila siku. Yes.
Na tofauti na hiyo pia mna ofa gani nyingine zaidi?
Tuna line inaitwa Loyo ambayo line hiyo inauzwa shilingi 10,000. Unapewa dakika 300 ndani ya mwezi mmoja, unapewa na GB 6. Ndio.
Kwa hiyo pamoja na SMS za kumwaga.
Pamoja na SMS. Yes.
Kwa hiyo hizo ndo vitu ambavyo mtu akijiunga na Halotel anaweza akafaidika navyo.
Ndio, yes. Yes, anaweza kufaidika na vitu kama hivyo.
Na vingine?
Tuna line nyingi, Tuna Royal 10, tuna Royal 20, 30, 40 na Tanzanite. Yes.
Okay.
Ndio.
Na kwa wale ambao wanataka kupata laini zenu wanapataje?
Vizuri. Kwanza sasa hivi mtaani tulikuwa tuna kwa upande wa mkoa wa Katavi tulikuwa tuna mawakala wengi mtaani kwa sababu ya masuala ya TCRA, lakini sasa hivi wanaokuja kuomba kazi tunawakaribisha, kwa sababu sio tu kutembea mtaani, hata kama una duka unahitaji kufanya kazi za Halotel, iwe ni usajili, iwe Halopesa, unakaribishwa kufika ofisini kwetu. Ukifika ofisini kwetu tukupatia huduma ambayo unahitaji. Yes.
Na kwa mfano kwa yule mtu ambaye anajiunga na kusambaza hizo laini na hiyo HaloPesa, anatakiwa kuwa na mtaji kiasi gani?
Aha, labda ningebezi sana kwenye upande wa usajili, registration. Mtaji wako unaweza kuwa ni mdogo sana kwa sababu una faida kubwa. Mtaji unaweza kuanzia shilingi 2000, ambayo 2000 utakuja utanunua laini. Ukishanunua laini utaingia mtaani utafanya kazi na faida utaiona pia, kwa sababu usajili una hela, sio siri kwa wale watu ambao wanajituma.
Haya. Umesema kwamba ukiwa na 2000 unaweza ukafanya kazi ya kusambaza laini. Ukiwa na maana gani? Kwamba ukiwa na 2000 unapata laini ngapi?
Aha, vizuri, kwa sababu laini moja inauzwa shilingi 200 kwa freelancer, ambaye freelancer naye ambao ni huyo new agent atamsajilia mteja kwa shilingi 1000. Sawa? Kwa sasa shilingi 2000 ni sana laini 10. Yes. Kwa anaweza kaanzia laini 10.
Akapata 10,000 maana yake.
Yes. Kwa sasa aliposajili zile shilingi 2000 akaenda akasajili zote ni kama shilingi 10,000 tayari hapo. Kwa anaweza akaendelea kuongeza mtaji wake pia.
Kwa hiyo akapata faida ya jumla ya shilingi 8,000 kabisa.
Yes.
Na unaonaje mwitikio kwa vijana ambao wanafanya hiyo kazi ya kusambaza laini ukoje?
Aha, mwitikio unaonekana na hata hapo nje ambao unaona hapo nje kuna baadhi ya agent wapya ambao saizi bado wanaendelea kupewa semina hapo nje. Baada ya hapo ili waweze kuanza kazi ambazo kodi zao zimeshakuwa tayari. Hapo nje kuna agent yao wawili ambao bado wanaendelea kupata mafundisho ili waweze kuanza kuwahudumia wateja mtaani.
Na wale ambao umesema wanafanya biashara ya kutembeza laini ambao nyie mnawatrain hapa, anapata faida gani tofauti na ile 8,000 ambayo ataipata akinunua laini 10?
Ndio.
Kuna faida nyingine anaweza akaipata tena?
Yes, ipo kwa sababu atapomsajilia mteja, mteja ataweka vocha.
Ndio.
Akiweka vocha shilingi 1000 atalipwa shilingi 600 kama ataweka njia ya HaloPesa. Sawa?
Okay.
Kuna shilingi 600 inakuja inaingia kwenye akaunti yake siku hiyo hiyo.
Sasa.
Lakini inategemeana na agent anavyohitaji. Kuna agent wengine wanazuia zile hela ziingie mwisho wa mwezi, kuna wengine wanaziruhusu ziingie kila siku.
Ndio. Na umesema atapata shilingi 600. Atapata shilingi 600 kwa kila vocha ambayo atakuwa anaiweka mteja au ni ile ya mwanzo tu?
Aha, vizuri. Ile vocha ya mwanzo kama ataweka shilingi 1000 atapata shilingi 600 kama ni kupitia njia ya HaloPesa. Kama ataweka shilingi 500 atapata shilingi 300 kama atatumia njia ya HaloPesa kwa ile vocha ya kwanza. Lakini vocha zinazokuja kuna asilimia ambayo analipwa ya matumizi ya wateja wake wote ndani ya mwezi ambao ametumia matumizi hayo, na analipwa miezi mitatu mfululizo.
Miezi mitatu mfululizo. Na baada ya miezi mitatu maana yake halipwi tena.
Yes. Ya, baada ya miezi mitatu kama atakuwa amekaa afanye kazi, kwa sababu utalipwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
Kipindi hicho unakuwa umepata na wateja wengine ambao wanazidi.
Yes, kwa sababu hiyo inakuwa ni kama chain, kwa sababu bado kila mwezi anaendelea kufanya registration. Sasa kama anaendelea kufanya usajili kila mwezi, kwa bado kuna anakuwa na cheni kubwa. Lakini laini moja inalipa miezi mitatu, matumizi ya mteja miezi mitatu.
Ana ndio. Na kwa wale vijana ambao wanatembea pia mtaani, sawa, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuwa navyo mpaka kupata hiyo kazi?
Ndio. Aha, vitu wanavyokuwa navyo sifa, sawa.
Sifa, namaanisha sifa.
Kwanza hatuangalii upande wa elimu, sijabezi sana, kwa sababu tukiangalia sasa hivi kuna vijana wengi ambao wapo mtaani, wengine wamesoma, wengine hawajasoma, lakini sisi tunakaribisha wote bila kuangalia elimu alionayo. Lakini tuangalie kitu cha kwanza, awe anajua kusoma na kuandika. Yes.
Na kitu cha mwisho ambacho labda ungependa tukizungumzie ambacho tumesahau kukuulizia katika mtandao wenu ni kipi?
Aha, vizuri. Kwanza ningependa kuwakaribisha vijana wenzangu katika mtandao wetu wa HALOTEL tuweze kujumuika pamoja katika utendaji kazi, kwa sababu mtu unapokuja kuomba kazi kwetu ni kama umejiajiri, sio umeajiriwa. Freelancer anajiajiri, haajiriwi kwa sababu za zifuatazo. Kwa sababu kujituma kwako ndio kupata kwako.
Ndio kupata kwako.
Kwa hiyo kama utakuja ufanye kazi kwa kujituma na malengo, basi maendeleo utayaona.
Sawa kabisa.
Ndio.
Na unaweza ukaziweka namba zako za simu public kwa mtu yote ambaye anahitaji huduma za kikazi, yani katika swala zima la kazi.
Yes.
Ndio ambazo
Ni namba yangu ni 0622 07 92 00.
Okay.
Yes.
Hakuna namba nyingine ya mtandao huo huo lakini.
Ya namba nyingine ni 0629 200 226.
Okay.
Ndio.
Basi nikushukuru sana kwa time yako mkuu.
Ndio.
Mpaka wakati mwingine, endelea kusubscribe Kishada.
Inshallah.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada TV, hapa tulikuwa na kiongozi kutoka hapa HALOTEL, lakini mpaka sasa hatuna la ziada, tuseme tu join us katika HALOTEL, ingia HALOTEL, mtandao super mjini mpaka vijijini, au sio? Twende pamoja.
Baby nogeshe makato kato kukatwa mapesa sitaki. Oh baby, na pesa ni zangu vipi nikate kishikaji siwezi.
Oma nyota 148 nyota 66 alama leli kujiunga na bando kubwa zote kutoka HALOTEL.
HALOTEL, pamoja katika ubora.